Kwamba swala la kuwa na mgombea mmoja wa upinzani ni furaha ya wananchi wengi wanaotaka mabadiliko katika nchi hii, na kwamba kama jambo hilo lipo, basi mamlaka husika za ndani ya chama kwa wakati sahihi itaitolea taarifa rasmi.
Naomba tena kuuliza hapo hapo, kwa sababu kuna mkanganyiko mkubwa mtaani kwamba sasa chama hiki kikubwa sasa ACT kina mgombea wake wa urais huku Tanzania bara ambaye ni Mheshimiwa Membe, alafu mgombea mwingine wa chama hiki hiki upande wa pili anasema anamsupport mtu mwingine kwa upande huko wa Tanzania bara. Labda ungetuweka tu wazi kwamba sasa pengine Mheshimiwa Membe haendelei kugombea Tanzania bara ama imekuwaje?
Kwanza hakuna mgombea wa Tanzania bara. Mgombea Mheshimiwa Membe ni mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni Zanzibar na bara. Hiyo kwanza tuweke sawa. Lakini pili, sina jibu tofauti. Nimesema kwamba hilo swala wakati husika kwa mamlaka husika ndani ya chama, kifika wakati wa kulitaarifu umma rasmi, wakati wake mtaitwa waandishi na mtaelezwa na mtauliza maswali yenu kwa upana zaidi juu ya jambo hili.
Kumekuwa na tetesi kwamba ndani ya chama cha ACT Wazalendo, hasa kwenye viongozi wenyewe, kuna hali ya mvurugano na mvutano, na hali inayopelekea kwamba kuna baadhi ya viongozi wa ndani ya chama hawamkubali Membe. Na hii inaweza kuleta kuaminika kwa hizo tetesi kutokana na ukimya wa kampeni. Hatuoni zile shamra shamra za mgombea urais wa ACT wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo kama ilivyo chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa Tundu Lissu pamoja na kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hii imekaaje?
Asante. Swala la kwamba kuna mvurugano, kuna kutokufahamiana miongoni mwa viongozi wakuu, hilo mimi nina uwezo wa kulisema kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu wajumbe wa kamati ya uongozi ya chama, ni mjumbe wa kamati kuu, ni mjumbe wa halmashauri kuu. Hakuna mgogoro wowote miongoni mwa viongozi wakuu wa chama. Hakuna sintafahamu yoyote miongoni mwa wa viongozi wa chama cha ACT Wazalendo ngazi ya taifa linalomhusu mgombea wetu. Hakuna. Hizo tetesi, achana na tetesi. Nakwambia mimi as a person sitting in those, nakaa kwenye vyombo hivyo vya maamuzi ndani ya chama. Hakuna sintafahamu, hakuna mgogoro ndani ya chama. Mgombea wetu alieleza pia nafikiri kupitia kwa waandishi sababu za kuchelewa au kupeleka mbele kubadilisha ratiba yake ya kampeni, na nafikiri sina la kuongezea zaidi ya hapo kwa sababu alitolea ufafanuzi yeye mwenyewe nafikiri alipokuwa na waandishi wa habari nyumbani kwake wakati anazungumzia swala la kupotea kwa msaidizi wake. Lakini swala la mazungumzo, swala hili nasema kwamba swala la ushirikiano wa vyama ni maslahi makubwa na maslahi tunayoyapenda sana kama ACT Wazalendo, na tunaamini ni jambo linalopendwa sana na wananchi. Hatujaacha kuzungumza kushirikiana na vyama makini vya siasa. Mpaka dakika hii hatujaacha kuzungumza kushirikiana. Kwa hiyo kujibu swali lako kwamba mazungumzo ya ushirikiano yamekwisha au bado, nasema hatujaacha kuzungumza kushirikiana namna yoyote ile ambayo ina maslahi kwa vyama vyetu hivi. Hatujaacha kuzungumza kushirikiana. Namna gani tutakaposhirikiana, namna gani tumeamua kushirikiana, nasema wenye mamlaka hayo ndani ya muda mfupi watawaita, watawaeleza waandishi.